Na mezani kwangu nina gazeti la Habari Leo, Rai nguvu ya hoja, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii, gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, gazeti la Burudani chemchemi ya starehe na pia gazeti la Mwanaspoti. Na katika gazeti la Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele inasema NSSF hatarini kulizwa bilioni 270. Ni katika mradi wa mji wa kisasa wa Dege na Kigamboni, na madudu kadhaa yabainika katika hesabu za shirika hilo. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Wachina mbaroni kwa kumteka mwenzao. Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam inawashikilia raia wawili wa China kwa tuhuma za kumteka nyara Mchina mwenzao ambaye ni mfanyakazi wa Le Grande Casino, wakidai kulipwa dola za Marekani 19,000, zaidi ya shilingi milioni 38. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili. Vyuo vikuu waanza kupata mikopo. Habari hii inasomeka katika ukurasa wa pili. Na katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili, kuna habari iliyoandikwa katika ukurasa wa kwanza inayosomeka NSSF hatarini kulizwa bilioni 270. Hili ni shirika la taifa la hifadhi ya jamii limekiri mbele ya kamati ya bunge ya hesabu za serikali kuwa linaweza kupoteza kiasi cha shilingi bilioni 270 zilizoingizwa kwenye mradi wa ubia baina yake na kampuni ya Azimio Housing Estate kama shirika hilo lisipokuwa makini. Undani wa habari hii, mpenzi mtazamaji, upo katika ukurasa wa pili. Wachina mbaroni, habari hii inatokea katika ukurasa wa kwanza, na vyuo vikuu wapata mikopo. Na katika ukurasa wa tatu kuna habari takriban nne. Ya kwanza ikisomeka Kagera yatumia milioni 800 ukarabati miundombinu. Huu ni ukarabati wa miundombinu iliyoathiriwa na tetemeko la ardhi mkoani Kagera umeanza na tayari shilingi milioni 800 zimetumika kati ya shilingi bilioni 5 zilizotolewa na wadau mbalimbali katika kuwachangia waathirika wa tetemeko hilo lililotokea Septemba 10 mwaka huu na kusababisha vifo, uharibifu wa majengo na miundombinu mbalimbali. Habari hii kiundani utaipata katika ukurasa wa tatu. Ng'ombe zaidi ya 4600 wakamatwa hifadhini na Mbarawa awataka posta kukusanya mapato. TSN nayo wadhamini tamasha la magari. Katika ukurasa wa nne hapa kuna habari inasema kiini cha nauli juu Dar na Zanzibar chaelezwa. Serikali yazindua mpango maalum kuboresha afya. Hii ni serikali imezindua mpango maalum kitaifa wa kuboresha afya ujulikanao kama mkoba wa siku 1000 utakaotumika kutekeleza afua mbalimbali za lishe nchini kwa lengo la kupunguza udumavu kwa watoto na upungufu wa damu kwa wajawazito na wanyonyeshao. Habari hii kiundani utaipata katika ukurasa wa 4. Polisi ya washikilia wanne mtandao wizi wa magari na TFS ya nasa lori lenye shehena ya mbao. Na nikirudi katika ukurasa wa kwanza hapa kuna habari picha ikionyesha mbwa wa kikosi maalum akinusa kutafuta bidhaa haramu kwenye lori lililokamatwa na shehena ya mbao eneo la Amana Ilala jijini Dar es Salaam. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, kuna gazeti la Rai nguvu ya hoja. Wazee CCM waibua maswali. Zikiwa zimesalia siku 10 kabla serikali ya Rais Dr. John Magufuli kutimiza mwaka mmoja tangu iingie madarakani, huku ikiwa ni miezi mitatu tangu akabidhiwe nafasi ya uwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, kumeanza kuibuka kauli tata zenye dalili ya kuonya, kukosoa na pengine kushauri kutoka kwa baadhi ya wazee wenye kuheshimika ndani na nje ya chama na serikali. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili. Njaa ya wanyemelea waathirika wa tetemeko Kagera. Habari hii ipo katika ukurasa wa tatu. Na katika ukurasa wa pili, habari inayotoka ukurasa wa kwanza inayosomeka wazee CCM waibua maswali. Katika ukurasa wa tatu kuna habari inasema njaa ya wanyemelea waathirika wa Kagera. Nikiingia katika kurasa za ndani zaidi, hapa kuna makala inayosema wanadhibiti habari kama watakuwa serikalini milele. Undani wa habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Rai. Na nikirudi katika ukurasa wa kwanza, naona picha za wazee mbalimbali akiwemo Rais Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu Jakaya Kikwete, Joseph Warioba pamoja na Joseph Butiku. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, habari iliyopewa uzito wa mbele inasema Wachina mbaroni daa kwa utekaji. Ni baada ya kumteka mwanamke wa Kichina wakishinikiza walipwe dola 19,000. Kikosi maalum cha polisi chafanikiwa kukomboa mateka na kunasa watuhumiwa. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4. Na msimamizi wa uchaguzi Bunda akiri kujichanganya. Msimamizi mkuu wa uchaguzi jimbo la Bunda mjini 2015 Lucy Msofe amekiri kufanya makosa ya kuandika idadi ya wapiga kura wakati wa kutangaza mshindi wa nafasi ya ubunge katika jimbo hilo katika kesi namba 1 ya kupinga matokeo ya uchaguzi jimbo hilo. Habari hii pia ipo katika ukurasa wa 4. Kesi ya Mataka, bosi wa PPRA yaiva Kisutu na wanaolalamikia utendaji wa Magufuli waombewe. Habari hii nayo ipo katika ukurasa wa pili. Na nikiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili kuna habari inasema Museveni ahimiza bomba la mafuta lijengwe haraka Tanga. Pia wananchi wataka Ikulu igeuze kituo cha afya. Hawa ni wananchi wa kata ya Old Korogwe katika halmashauri ya mji wa Korogwe mkoani Tanga. Wametaka ikulu ndogo iliyopo katika kata hiyo igeuzwe kituo cha afya, kwani pamoja na kufanyiwa ukarabati wa zaidi ya shilingi milioni 200 hakuna kiongozi anayekwenda kulala hapo. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa pili. Watoto milioni 2.7 wateseka kwa utapiamlo kila mwaka na wanaolalamikia utendaji wa Rais Magufuli waombewe. Habari hizi nazo utazipata katika ukurasa wa pili wa gazeti la Majira. Na katika ukurasa wa tatu, Januari awalilia viboko wa hifadhi ya Katavi, aagiza operesheni kuondoa wavamizi. Na pia lori la naswa likisafirisha mbao kinyume na sheria. Habari zinazopatikana katika ukurasa wa 4. Wachina mbaroni da kwa utekaji, Mbarawa aitwika zigo bodi shirika la posta. Na pia msimamizi uchaguzi Bunda akiri kujichanganya. Kesi ya Mataka, bosi wa PPRA yaiva Kisutu. Mkurugenzi wa zamani wa shirika la ndege Tanzania ATCL David Mataka na aliyekuwa mkurugenzi wa mamlaka ya udhibiti wa manunuzi ya umma Dr. Ramadhan Mliga wamesomewa maelezo ya awali katika kesi ya matumizi mabaya ya madaraka inayowakabili na kuisababisha serikali hasara ya dola milioni 42. Undani wa habari hii utaupata katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Na tukirejea katika ukurasa wa mbele, hapa kuna picha ikimuonesha Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa akizungumza wakati wa uzinduzi wa bodi ya shirika la Posta Tanzania jana jijini Dar es Salaam. Na muonekano wa gazeti la Majira ndio huo kwa siku hii ya leo. Na gazeti la Mwananchi nasema NSSF yaingizwa mjini, yalizwa shilingi bilioni 270. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa 4. Na msimamizi wa uchaguzi Bunda akiri kukosea kura. Nyuma ya pazia uhakiki wa vyeti serikalini. Habari hii ipo katika ukurasa wa 5. Na nikiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili, kuna habari inasema kigogo wa polisi ashushwa cheo, mwingine atimuliwa. Jeshi la polisi limemvua cheo mkuu wake wa kituo cha Himo Mrakibu msaidizi wa polisi ASP Zuhura Suleiman kwa tuhuma za kukutwa na gari la wizi aina ya Toyota RAV4. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Bomba la mafuta Uganda na Tanga kukamilika 2020. Na habari katika ukurasa wa tatu, msimamizi wa uchaguzi akiri kukosea idadi ya wapiga kura. Habari hii inatokea katika ukurasa wa kwanza. Wachina wawili mbaroni kwa tuhuma za kumteka mwenzao. Habari hii nayo utaipata katika ukurasa wa tatu. Na katika ukurasa wa nne kuna habari ya NSSF yaingizwa mjini. Hii ni shirika la hifadhi ya taifa ya jamii NSSF limekiri kuingia mkataba wa ujenzi wa mji wa kisasa wa Dege Eco Village Kigamboni na kampuni ya Azimio Housing Estate ambayo haikuwa na mtaji, hali iliyolazimu kusitisha mradi huo huku likihofia kupata hasara ya shilingi bilioni 270. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa 4. Na katika ukurasa wa 5, siri ya kuhakiki vyeti serikalini ya bainika. Na tukirejea katika ukurasa wa mbele, kuna picha hapa ikionyesha tingatinga la wakala wa barabara Tanzania TANROADS likibomoa nyumba, maduka na vibanda vya biashara katika eneo la Mbezi Mwisho, Dar es Salaam jana kwa madai ya kujengwa ndani ya hifadhi ya barabara ya Morogoro. Nikiachana na gazeti la Mwananchi, kuna gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nalo linasema CAG ashtukia ulaji wa milioni 775 kila eka NSSF, na sababu ongezeko la kansa za tajwa. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili. Wachina mbaroni kumteka Mchina kazini. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4. Na Costa DCM zafyekwa daladala Posta na Kariakoo. Kafu nayo yafafanua Maalim Seif kuzungumza misikitini. Na nikiingia katika kurasa za ndani za gazeti hili la Nipashe, katika ukurasa wa pili, CAG ashtukia ulaji wa milioni 775 kila eka NSSF, na sababu ongezeko la kansa za tajwa. Na habari katika ukurasa wa tatu, Costa DCM za fyekwa daladala Posta Kariakoo. Katika kile kinachoonekana kuwa ni utekelezaji wa jitihada mbalimbali za kupunguza foleni kwenye maeneo ya katikati ya jiji la Dar es Salaam, mabasi yote yasiyokuwa na uwezo wa kubeba abiria kuanzia 40 yanaendelea kufutwa katika orodha ya daladala zinazoruhusiwa kwenda maeneo hayo. Undani wa habari hii utaupata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Katika ukurasa huu kuna habari nyingine inasema hakimu anayebeba matumaini umea Kinondoni apatikana. Jalada la kesi ya kupinga uchaguzi wa umea manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam limepangwa kusikilizwa mbele ya hakimu mkazi mkuu Respicius Mwijage katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa 3. Na katika ukurasa wa 4, Arusha yaagizwa kutema bilioni 2 na Wachina mbaroni wakiteka Mchina. NSSF PSPF zajitosa uwekezaji viwanda 25. Habari hizi zipo katika ukurasa wa 4. Na tukirejea katika ukurasa wa mbele kuna picha ikionyesha wanafunzi wa shule ya msingi Boko NHC jijini Dar es Salaam wakimsikiliza ofisa elimu wa wilaya ya Kinondoni Kidumu Mageni alipoitembelea shule hiyo jana. Shule hiyo inakabiliwa na uhaba wa madarasa, ofisi za walimu na vyoo na kusababisha baadhi ya wazazi kuwahamisha watoto wao. Mageni aliahidi kulimaliza tatizo hilo kabla ya mwaka ujao wa masomo. Na huo ndio muonekano wa gazeti la Nipashe kwa siku hii ya leo. Mezani tena na gazeti la Jambo Leo, sauti ya jamii. Habari iliyopewa uzito wa mbele inasema mwaka mmoja JPM akata mirija 10 ni iliyokuwa ikitumiwa kwa ulaji na dili, aombwa ajielekeze Escrow na Lugumi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Mradi wa NSSF Kigamboni waibua madudu. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3. Na mabarozi EU wavutiwa kuwekeza Tanga. Hawa ni mabarozi wa Jumuiya ya Ulaya EU wamevutiwa kuwekeza viwanda mkoani hapa mkoani Tanga na kuboresha bandari ya Tanga ili kukuza uchumi wake. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 4. Na katika ukurasa wa pili kuna habari takriban 5. Ya kwanza ikisema wanafunzi 1780 UDSM IMF wakopeshwa, na pia Mkapa ahimiza utalii wa ndani, na pia wa Bahal kuadhimisha kuzaliwa watakatifu. Na